Apologize to all of them. So guys, mimi nataka tu ni wa Kenya, nataka kuomba msamaha. Maneno ilitoka, mimi ni mtoto wenyu, maneno ilitoka, nimezoea kufanya content, mnanipenda, mnapenda content yangu, mnashare, mnaziweka kwa WhatsApp, but hiyo siku niliwakanyanga waya. Naomba msamaha guys, na kwa hii msamaha yangu Jeff, nimekwambia niko na matatu saa hii iko jikoni inawekwa ngoma. Niko na matatu saa hii inawekwa ngoma saa hii pale Ngara, na hiyo matatu on Tuesday inabeba watu free kutoka 6 am mpaka saa 2 usiku. So kutoka 6 am mpaka saa 2 usiku nita make sure hiyo matatu hakuna mtu atalipishwa hata shilingi hata moja on Tuesday. Alafu on Wednesday nimesema Thika Road on Tuesday watu watabebwa na matatu imeandikwa Sparky kutoka saa 2, kutoka 6 am mpaka saa 2 usiku.
Wadau na wadakuzi, kuna huyu kaka anayefahamika kama Sparky Kenya ambaye alienda kwenye mitandao ya kijamii na kuinsult Wakenya ambao wako na umri wa miaka 35 na wanatumia public transport pale nganya kama Super Metro na nyinginezo. Na kwenye video ya kwake alisikika akisema kwamba hawa watu ambao wanatumia public transport kama Super Metro na kupanga laini hawana aibu hata wananyeshewa pale, na ni kitu ambacho kiliweza kupokelewa with mixed reactions, hasa kwa Wakenya ambao hawakufurahishwa na remarks za kwake. Na kabla tuweze kuangalia jinsi ambavyo Wakenya waliweza kureact, wacha tuweze kuangalia his video first.
Sasa wewe 35 years old unapanga malaini ya matatu Super Metro, usikii haya? Usikii haya ukiwa 35 years old uko hapa kwa line ya matatu mpaka kunanyesha, mpaka unapigania matatu, Because you don't have a car. Like colleagues wako wale watu wenye ni age mates wako, mnatoka job wanaingia kwa gari yao kwanza, wanatulia dakika kidogo, wanapumzika, wanatoa viatu ambazo zinawafinya, wanatoa bra zenye zinawafinya. Wewe bra unatolea kwa nyumba kwa sababu you don't yani mahali unaingia hata harufu peke yake, harufu like.
Wadau na wadakuzi wa Kenya walijawa na ghadhabu sana about this guy kuweza kuwa criticize na kuwa insult, na wao ndio wamemwezesha yeye kuweza kufika mahali ambapo amefika. Kama si wao hangekuwa na hizi nganya mbili ambazo anajivunia pale na mabiashara za kwake. Na Wakenya walienda mbele pia na kusema hata hizo nganya ambazo alikuwa akibrag nazo hata zikuwa na ngoma ya kutosha pale kama za kina Super Metro na zinginezo pale. Na wa kwanza kuweza kucriticize alikuwa huyu content creator Terence Creative ambaye alienda mbele na kuweza kuadvise huyu kaka na kusema kwamba hafai kuinsult wale ambao wamemwezesha kufika mahali ambapo amefika. Wacha tumsikize kiasi.
By the way, when you are praying, always pray for wisdom. God to give you wisdom of judging things and wisdom of talking. Kuna watu wana wisdom. There is a guy ameamuka tu juzi akatukana Wakenya ambao wako 35 and above ambao hawa drive. Ameimpose that these people are lazy na ni kama hao watu wamelaaniwa because they are not driving. Let me remind you that the same same people you insulted, most of them ndio wamekusaidia hata kununua hiyo gari yenye uko nayo ndani, unafanyia video na watukana, wamesupport biashara yako, walichukua hiyo matatu wakikuja kwa biashara yako wewe, sawa? And let me remind you, because I'm the ambassador of anti-pressure, let nobody give you pressure. You can succeed even in your 40s, in your 50s, in your 60s. Go learn about Morgan Freeman, what time he became successful. The owner of KFC, what time he became successful.
Wadau na wadakuzi, baada ya Wakenya kuweza kushare mixed reactions pale na kuweza kukashifu hii kitendo cha huyu kaka, iliweza kufanya katibu mkuu wa mazingira hapa Nairobi Geoffrey Mosiria kuweza kumtafuta huyu kaka na kuweza kumpa mambo ya mawaidha na kumfanya yeye kuweza kuapologize kwa Wakenya kwa sababu yale ambayo aliweza kuyasema pale yalikuwa total insults to Kenyans ambao wako na umri wa miaka 35 na kushuka chini ama kuendelea pale.
Na huyu kaka alienda mena kuweza kuomba msamaha na pia kuambia Wakenya kwamba wale ambao watakuwa anatoka pale Thika Road hadi Nairobi atakuwa akiwabeba for free for 2 days, na pia hinganya yake ataiweka ngoma pale kulingana na jinsi ambavyo Wakenya waliweza kusema pale. Wacha tuzidi kusikiza kwa uzaidi.
Alafu kidogo nikaona video ya mtu ambaye najua, kijana anaitwa Sparky, ndio huyu. Ndio huyu hapa, na nimemsummon, nilimpigia simu, sikuwa nataka nimjibu kwenye mtandao. Nilimuita nimuulize, mbona unasema kwamba watu ambao wenye wanapanda matatu, eh? Watu ambao wenye wanatumia matatu ati wanapanga line, ati uko 35 years, ati unapanga line. Nikaona hiyo video si mzuri. Unajua, huyo kijana tulikuwa tunaishi naye Mwihoko. Mwihoko ndio tumelelewa. Pale kando ya Kawaskari, Githurai 45, alafu naenda hapo Mwihoko. Unajua ni ile tulikuwa tunasema ni kahawa lakini mtaani Mwihoko. Na ni jamaa alikuwa anaishi kwa keja ya mabati. Na tulikuwa tunapanga line ndio tupande matatu za Githurai, unalipa 10 bob. Kutoka Githu kwenda Tao tulikuwa tunang'ang'ania, lakini kutoka Tao Unified Poa lazima tungepanga line ndio kubebe ikurudishe Githu. Na kama hiyo time tumemiss train. Na unajua train tulikuwa tuna recycle receipt ama umesahau? Alafu ni jamaa ambaye mimi mwenyewe nilifanikiwa na nikampea kazi ya kwanza na mshahara ilikuwa anamlipa na nini? Ilikuwa anakulipa nini?
Alikuwa ananilipa na mandazi na maziwa.
Na chai. So I felt like what you did was not right and he needs to apologize to Kenyans ambao wana promote matatu industry. So Sparky, you have your chance to redeem yourself, apologize to those Kenyans wale wenye wanasema sijui wananuka makwapa, sijui anatoa bra kwa nini. Apologize to all of them.
So guys, mimi nataka tu ni wa Kenya, nataka kuomba msamaha. Maneno ilitoka, mimi ni mtoto wenyu, maneno ilitoka, nimezoea kufanya content, mnanipenda, mnapenda content yangu, mnashare, mnaziweka kwa WhatsApp, but hiyo siku niliwakanyanga waya. Naomba msamaha guys, na kwa hii msamaha yangu Jeff, nimekwambia niko na matatu saa hii iko jikoni inawekwa ngoma. Niko na matatu saa hii inawekwa ngoma saa hii pale Ngara, na hiyo matatu on Tuesday inabeba watu free kutoka 6 am mpaka saa 2 usiku. So kutoka 6 am mpaka saa 2 usiku nita make sure hiyo matatu hakuna mtu atalipishwa hata shilingi hata moja on Tuesday. Alafu on Wednesday nimesema Thika Road on Tuesday watu watabebwa na matatu imeandikwa Sparky kutoka saa 2, kutoka 6 am mpaka saa 2 usiku. Alafu Waiyaki
Yaani what he's saying is this, ako na gari ambayo imeandikwa Sparky. Nataka mkaribie hivi ndio watu waone. Simamisha kamera hivi waone vizuri.
Niko na mbili lakini hiyo specifically kuna moja.
Ako na gari inaitwa Sparky. Specifically ana launch on Wednesday. Yaani Tuesday and Wednesday. Na apology yake amesema watu wapande free.
Abiria wenye watapanda hiyo gari itakuwa inaenda Waiyaki Way na itakuwa inaenda Thika Road.
Watapanda for free bila kulipa hata shilingi.
On Tuesday Thika Road, on Wednesday Waiyaki.
So Mungu amekubariki. Na watu wadogo ambao unaona wanapanda magari au wa matatu ni watu ambao nataka unisikize, ni watu ambao walipanda matatu kama wewe, kwa sababu tulikuwa tunapanda matatu. Nakumbuka hata ulikuwa unaishi keja ya mabati ambao nilikuwa nakuja na kuomba wakati ninataka maneno yangu, ile maneno ya vijana, na kuomba hiyo keja, na ilikuwa joto, una sweat ndani mzee, ukimaliza maneno yako umesweat. And I appreciate it kwa sababu na ni mtoto wa pastor. I hope your mom hajaona hiyo video kwa sababu akiona najua atakasirika.
Aliona na tuliongea na aliniambia niko wrong.
So you have to apologize and since I apologize, naomba Wakenya msikize na msamehe, kwa sababu hata ule msichana mwenye aliambia watoto wa shule wamshikeshike, nimeona ame apologize. Ile swali niliuliza, ingekuwa ni mwanaume aliambia watoto wasichana wamshike hivyo, sasa hii angekuwa ndani. Anyway, hata unafaa kuwa ndani, lakini tumekusamehe. Mimi imenitoka, but if you have something to tell Kenyans.
Mimi niko sawa. Guys, msinibebe na ubaya.
Naona hata Mungu amekubariki. Unaona kijana amebarikiwa ako mpaka na gari. You know, sometimes when you have a good car like this, these are God's blessing. Mungu amekubariki. Si watu wanaweza kuwa kuna gari kama hii.
Kweli?
But since wewe Mungu amekubariki, just humble yourself. My brother, humble yourself. You are a young man. I might be older than you na miaka kidogo, but humble yourself.
Tafadhali wale walikuwa wamemwombea maombi mbaya kwamba utarudi chini, naomba mumsamee na mumuombee aendelee kupanda ni empower many young people because kampuni yake imeemploy many people. He has employed many young people kwa matatu zake. So let's support him. No apologize ya mwisho.
Guys, nimesema poleni. On Tuesday Sparky, basi inaitwa Sparky. Leo ndio inawekwa ngoma actually kwa sababu mlisema haina hata ngoma na ninaringa.
So apology.
So hiyo ngoma Hiyo ni apology ya kwamba on Tuesday watu wa Thika Road wanabebwa free and on Wednesday watu wa Waiyaki mpaka Kikuyu wanabebwa free kutoka Kikuyu kwenda Nairobi na kutoka Nairobi kwenda Kikuyu na kutoka Nairobi kwenda Thika na kutoka Thika kwenda Nairobi. Hiyo gari inabeba for free. Niko na mbili lakini hiyo specific hiyo gari itabeba siku mbili mfululizo bila kulipisha mwananchi yeyote.
So ile kitu tunaambia Wakenya ama wale wanatutizama, if you want to go far, just humble yourself and do the right thing. Have respect for every person. Hata ule street family mheshimu tu, kwa sababu si kupenda kwake kuwa pale. Wale wanapanganga gari tao wakinyeshewa, waheshimu tu, kwa sababu siku moja pia hao watanunua gari kama Spark. Na kwa hilo mimi nimekusamehe na nimekuita kwa sababu nakujua.
Kweli.
Otherwise ningeweka kwenye mtandao nikujibu ili kufikie kama singekuwa nakujua.
Kweli kweli.
Na pia wale ambao nimeongelesha kwenye mtandao, wacha tu tuishi with good morals. One day ama ipo siku tutafika mahali tunataka kama nchi.
Kweli.
Sawa.
Poa.